Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika shughuli ya uzinduzi wa kampasi ya taasisi ya India Institute of Technology Madras hapa Zanzibar. Nachukua fursa hii kutoa shukurani kwa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa ushirikiano na wenzao wa India Institute of Technology kwa maandalizi mazuri hadi kufikia hatua hii ya leo ya uzinduzi rasmi wa taasisi hii. Kadhalika napenda kuwashukuru waalikwa wote kwa kuhudhuria katika shughuli hii ambayo ni hatua nyingine ya maendeleo ya sekta ya elimu hapa Zanzibar na ukanda huu wa Afrika ya Mashariki na Kati. Wageni waalikwa na ndugu wananchi, maelezo kuhusiana na wazo la kuanzisha kampasi hii na hatua zilizopitiwa yameshaelezwa kwa urefu na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Aidha, maelezo yanayohusu aina ya taaluma katika chuo hiki na matarajio ya baadaye yameshaelezwa kwa urefu na mkurugenzi wa kampasi hii, yani Director in Charge Professor Priti. Bila ya shaka sote tumeelewa kuwa IITM ni taasisi ya elimu ambayo imeonyesha mafanikio makubwa katika kukuza ujuzi katika teknolojia na uvumbuzi nchini India. Tokea kuanzisha kwake, taasisi hii imekuwa ikitoa wahandisi waliobobea wanaojulikana kwa ubunifu na ujuzi wao katika sekta ya teknolojia na uvumbuzi. Wataalamu wanaohitimu katika taasisi hii wameenea duniani kote na wanatumika katika nchi mbalimbali. Wageni waalikwa na ndugu wananchi, lengo kuu la serikali lililopelekea kuchukua uamuzi wa kuanzisha tawi la IIT hapa Zanzibar kwa kushirikiana na serikali ya India ni kuleta maendeleo ya nchi yetu na watu wake kielimu, kiuchumi na kijamii. Serikali imeamua kwa makusudi kuanzisha kampasi hii ili kuharakisha utekelezaji wa mipango yetu na kufikia maendeleo yanayotarajiwa. Ili kufikia dira yetu ya mwaka 2050, tunahitaji kuwekeza zaidi katika kuwatayarisha wafanyakazi wenye taaluma na ujuzi wa hali ya juu ili kujenga taifa bora kiuchumi na kijamii. Hatuwezi kufanya mageuzi ya kiuchumi, yani economic transformation, ambayo ndio nguzo ya kwanza ya dira ya Zanzibar ya 2050 bila ya kuwa na wataalamu wenye ujuzi unaohitajika ambao unakwenda sambamba na dunia tunayoishi. Kwa hivyo, kuwepo kwa kampasi ya IIT hapa Zanzibar ni hatua moja kubwa sana ya kuweza kutayarisha mazingira bora ya kufanikisha utekelezaji wa dira yetu ya 2050. Wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwa sasa serikali inatekeleza mageuzi makubwa ya elimu. Mitaala yetu ya elimu hapa Zanzibar na ya Tanzania kwa ujumla inalenga kujenga ujuzi zaidi ambao utawawezesha wanafunzi kuweza kuyatumia maarifa walioyapata kwa vitendo. Ni matarajio yetu kuwa chuo hiki kitatoa wataalamu mbalimbali hasa katika sekta ya teknolojia na ubunifu. Katika kufikia hayo, tutakuwa tunapiga hatua katika utekelezaji wa malengo ya dunia ya malengo endelevu. Lengo la nne la malengo endelevu ni upatikanaji wa elimu bora, yani quality education. Hivyo, kuwepo kwa chuo hiki ni hatua moja muhimu ya kuboresha sekta ya elimu hasa kwa upande wa elimu ya juu na teknolojia. Hivi sasa Zanzibar, Tanzania na Afrika kwa ujumla tuna uhitaji mkubwa wa wataalamu wa teknolojia ili kusaidia kukabiliana na changamoto za kimaendeleo zinazotukabili. Tunaamini kuwa kupitia wataalamu wenye ujuzi wa hali ya juu na watafiti ambao watafundisha katika chuo hiki, wahitimu watakaomaliza hapa watakuwa wamejengewa maarifa na ujuzi unaohitajika duniani. Wahitimu hao wataweza kutatua changamoto zinazokabili sekta mbalimbali zikiwemo nishati, kilimo, afya, elimu, viwanda na nyingine nyingi. Upatikanaji wa wataalamu hawa utasukuma pia katika utekelezaji wa lengo la 9 katika malengo ya dunia ambalo ni la viwanda, ubunifu na miundombinu.
yani Industry, Innovation and Infrastructure. Uanzishaji wa kampasi hii utazisogeza karibu fursa za kupata wataalamu ambao watatumika katika viwanda, ubunifu na miundombinu katika nchi yetu na bara la Afrika kwa ujumla. Ndugu waalikwa na ndugu wananchi, mabibi na mabwana, uanzishwaji wa kampasi hii pia utatoa fursa ya ushirikiano kati ya watafiti na wataalamu wa ndani na nje ya nchi. Hali hii itasaidia kuhamasisha uvumbuzi na kuongeza uwezo wetu wa kukabiliana na changamoto za kiteknolojia. Nimejulishwa kuwa kuna utafiti ambao utafanywa katika kampasi hii wa sayansi ya data ambao utadhaminiwa na IIT Madras, kampasi ya India, kwa ajili ya mji wa Zanzibar, yani Data Science Project for Zanzibar City. Tafiti kama hizi zitasaidia sana serikali kufanya maamuzi sahihi na hivyo kuharakisha maendeleo ya taifa letu. Mbali na faida za kielimu, kuwepo kwa kampasi hii hapa Zanzibar kutasaidia kukuza ushirikiano na utamaduni kwa kuishi pamoja watu wa mataifa mbalimbali. Niseme kwamba nilikuwa na ndoto. Moja katika ndoto zangu kwa Zanzibar ni kuifanya Zanzibar kituo cha vyuo vikuu vya kimataifa hapa Zanzibar. Leo nina furaha sana kwa sababu sasa sio ndoto tena, sasa ni reality. Na kwa kweli katika ndoto yangu hiyo sikuwahi kufikiria kwamba chuo kikuu cha kwanza kitakachokuja Zanzibar kitakuwa ni miongoni mwa vyuo vikuu bora duniani kama hiki cha IIT. Nataka niwaeleze Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla kwamba hapa tumefanya kazi nzuri sana ya kukileta chuo hiki hapa, na ni matumaini yangu kwamba vyuo vingine vingi vitafata, lakini kwa ubora hiki ni chuo ambacho ni bora sana duniani. Lakini kama walivyosema walionitangulia kuhusu uharaka wa kuanzisha chuo hiki, mwezi wa Julai ndio tulisaini MOU. Leo mwanzoni mwa Novemba wanafunzi wameshaanza. Kwa wanaojua uanzishaji wa vyuo vikuu, jambo hili halijapata kutokea. Lakini hii ndio spidi ya mambo yanapokwenda hapa Zanzibar. Ukipata tabu ya kuanzisha chochote duniani, we njoo Zanzibar. Sisi hapa tuna kasi aina yake. Kwa kweli nimefarijika sana kwamba ndani ya miezi mitatu tumeweza kufanya yote haya na leo tunafungua hichi chuo. Lakini kikubwa zaidi, kabla sijafika hapa leo, nilikwenda Fumba kuangalia eneo lililotengwa kwa ajili ya kampasi ya kudumu zaidi ya eka 250. Nataka nikuhakikishieni kwamba kabla sijamaliza uongozi wangu katika serikali ya Zanzibar, ninataka tuwe na kampasi ya kisasa pale Fumba. Nitapenda tupate ushirikiano wa serikali ya India, lakini kama nchi tutahakikisha sisi wenyewe tunawekeza vya kutosha ili tuwe tuna campus ya aina yake hapa Zanzibar. Shukrani kwa wote, hususan serikali ya India. Hili jambo si dogo ndugu zangu. IIT Madras hawajawahi kuanzisha kampasi nje ya India. Kwa hivyo ukiambiwa nchi ya kwanza waliokwenda kutoka India ni Zanzibar, hili ni jambo kubwa. Tunawashukuru, tunawapongeza. Nataka niseme kwamba hatutowaangusha. Serikali itasimama kuhakikisha hichi chuo kinakuwa bora kama kampasi nyingine zote walizokuwa nazo kule India au zaidi. Nimshukuru Mheshimiwa Balozi, kwa kweli kajitoa sana, kajitahidi sana.
Kalisimamia jambo hili sana. Asante sana Mheshimiwa Balozi. Kama ulivyosema katika hotuba yako kwamba moja ya achievement zako katika diplomatic career yako ni uanzishaji wa chuo hiki, na mimi nataka niseme hata katika achievement za presidency yangu ni chuo hiki. Mwisho, niwashukuru sana steering committee. Tukizungumza miezi mitatu, kazi hiyo imefanywa na steering committee. Nawapongeza sana. Walikuja kwangu wakaniambia, mkitaka kufanya utekelezaji wa jambo hili ufuate sheria ya manunuzi ya umma, hatufiki. Na kweli, maana leo tungekuwa ndo kwanza tunatafuta mshauri elekezi. Nikatoa kibali, nikasema serikali itatoa fedha, tutakupeni fedha, nunueni popote, kuanzia sasa ndani ya miezi mitatu tufungue chuo. Kwa hivyo ninataka nimwambie CAG, nimwambie Zaeka, niwaambie wote, kibali cha kuyafanya haya nimetoa mie. Na tusipofanya hivi, ndugu zangu, hadithi zitakuwa nyingi. Mwaka mzima watu tunahangaika na utaratibu, mchakato, mambo ambayo hayaishi. Masuala ya utaratibu na michakato yawepo, lakini kwa spidi ya aina yake. Zanzibar tunataka watu wakija kuwekeza, baada ya muda mfupi wao wamepata kila kitu cha kuwekeza. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kwa kampasi ya taasisi ya IIT Madras hapa Zanzibar imezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.